Wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, polisi wamezuia silaha za vijana waliojifanya kuwa walinda usalama katika klabu moja jijini humo. Vijana hao waliokuwa na silaha kama panga na rungu walizua wasiwasi miongoni mwa wapita njia kabla ya sheria kuchukuliwa ili kusawazisha hali hiyo.
Maafisa wa polisi mjini Kitengela wamewanyang'anya silaha vijana waliokuwa wamejihami wakijipa jina la walinzi wa klabu cha Quiver katika barabara ya Namanga. Vijana hao wapatao kama vijana 30 na waliokuwa wamejihami kwa panga na rungu walishikilia kwamba walikuwa wameajiriwa kulinda klabu cha Quiver, huku wakiwatia hofu wapita njia kwa silaha hizo. Klabu hicho cha Quiver kilikuwa miongoni mwa biashara ambazo ziliporwa na kupata uharibifu zaidi Kitengela kutokana na uchafuzi wakati wa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya mswada wa fedha na uongozi mbaya nchini. Kufikia saa 12 asubuhi, vijana hao walionekana wakiwa wamevalia mavazi ya kiusalama kwa mabano reflector, wakiwa na silaha zao wakizua hofu miongoni mwa wapita njia. Maafisa wa polisi walifika katika eneo hilo mwendo wa saa 4 kujaribu kuwanyang'anya silaha, ila kulingana na hali ilivyokuwa, iliwabidi kuitisha usaidizi kutoka kwa afisa wa polisi waliojihami zaidi. Mkurugenzi wa klabu hicho cha Quiver, Ezekiel Mbugua, alieleza chanzo cha uamuzi huo wao, akitaja kukerwa na kuchelewa kwa polisi kufika katika klabu hicho wakati wa vurugu za siku ya Jumanne.
We were doing this because we did not know that they will come. Now they are here. Let us put down the whatever we have to defend ourselves. Madam here has assured me that security today, we can rely on them. So if anything happens, then they take the blame. Ama sio hivyo? Ama sio hivyo? Kwa hivyo let us go back to our work.
Maafisa hao hata hivyo walibaki wakilinda klabu hicho cha Quiver. Hata hivyo, kufikia mwendo wa saa 4:30 hakukuwa na ishara ya maandamano yoyote mjini humo. Joylin Akware, Runinga ya KU.